Tunaye Mheshimiwa Meya ambaye ni diwani wa kata ya Vingunguti lakini meya wa jiji la Dar es Salaam. Tumeona mambo mazuri sana kwenye kata yake, na hapa muda mchache ujao utajionea maajabu. Mheshimiwa Meya, tunaendelea kuona na kushangaa namna gani serikali inaweza ikawezesha vijana wake bila riba, mikopo bila riba. Hebu tuambie hichi kikundi zaidi.
Asante. Kwanza niwashukuru WanakeLive kwa kuja saiti, na tunaazimisha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ametoa maelekezo ya 10% kutoa kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hapa tumekuja kwenye kundi la vijana ambao linaitwa Banana Group, na hawa tumeweza kuwapatia mkopo wa takriban milioni 90. Lakini faraja kubwa ni kwamba wakati tunasherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais ni kwamba tumekuja kuona kwa vitendo zile kazi ambazo zinazofanyika na kuona ni kuamini. Kwa hiyo hapa faraja ambayo mimi ninalo na tumefarajika kama jiji, vijana hao wameweza kuajiri wenzao takriban 35. Ukiacha wao watano, kwa hiyo wametoa ajira za watu 35.
Na wao watano mliwawezeshaje? Mliwapa kiasi gani labda cha mkopo?
Na wao tumewapa mara ya kwanza milioni 50, tukarudia tena tukawapa milioni 40 baada ya kuona kumbe wanahitajika kuwapushi kwa sababu marejesho yao yalikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo jumla sasa hivi wana takriban milioni 90 ambao tumeweza kuwapatia.
Da, aisee, kijana ambaye umekaa huko sijui unasubiri nini? Hebu njoo utupe siri ya mafanikio. Serikali mpaka sasa imewakopesha milioni 90 bila riba, kaka. Kwani mlifanyaje?
Ni cha kufanya kwanza vijana kujiwezesha, ndio uwezeshwe. Uwezi ukaomba kitu bila kuwa na kitu hata kidogo cha kuanzia.
Nataka wasikie jinsi mlivyofanya nyinyi mpaka mkapata hizo milioni 90.
Unajua kitu kimoja, vijana tunaposhindwa, uwezi ukachukua hela ukaenda kufungua biashara endapo hauna hata idea. Si biashara ni kaka zetu au wajomba zetu, sana sana kaka zetu na ni wakubwa. Idea ya biashara wanayo na umeanza muda mrefu. Kwa walivyoingia huko hawakuumiza kichwa kwa wafanye nini.
Na hicho ndicho utagundua kwamba wengi ambao wamepewa hii mikopo walikuwa tayari wameanza kitu.
Wana idea.
Na hicho ndio nataka wanawake wajifunze sana. Of course na vijana ambao wanatazama, lazima uanze kitu. Yaani huwezi kwenda pale unataka pesa wakati hauna chochote mkononi. Yeah, usipokuwa na kitu basi na hauwezi kupata chochote. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Kwa wewe binafsi, huu mkopo, hii biashara ina maana gani kwako? Imekusaidia vipi wewe?
Mimi nisaidia nilipotoka pale sio na sasa hivi. Ina maana kama nilikuwa na mtaji wa milioni 2, ina maana naweza kafika milioni 5 au 6. Nashukuru.
Kabisa.
Ya, jamani vijana popote pale mlipo, kwanza ni mradi mpya, mimi nimejifunza kitu. Nimeshangaa kuingia kwenye chumba kina giza. Najua hata hii picha mnaiona ina giza giza, lakini kwa sababu ya aina ya mradi wao, uko kwenye chumba fulani hivi, ndizi zimejaa huku, wanasema wanazivundika, baadaye nadhani zitaiva. Yaani njoo ujifunze, idea za biashara ziko milioni.
WanawakeLive.